As long as tuko na Mungu. So issue hapa ni ku make sure uko na Mungu. Okay. Juzi niliwaambia hapa na sijui Chris kama umetafuta hiyo clip ya nyoka. Nilisimama hapa nikasema naona mganga kutoka Tanzania anavuka Saidi kuja kuwaganga wanasiasa huku sababu ya the coming election. Na nikasema tutamshike, tuta expose. Nikasema hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Kama ulikuwa unafuatilia najua unakumbuka. Hakuna kitu kama hiyo tutaruhusu. Now nyoka yake ilikamatwa, mliona kwa boda, iko kwa Citizen. Niliwaambia watch your screen. Hiyo nyoka ilikamatwa sio ya mbuga ya wanyama. Hapana, sio ya mbuga ya wanyama. Sababu nakaa hivi naona wanasiasa, kuna wanasiasa bado wana tabia za kichawi. Bado wana tabia za kichawi. Sababu unajua kuna politicians ambaye wamekuwa na hiyo foundation tu. The foundation has been there. Sasa hawajabadilika. Kenya imebadilika, mambo imebadilika. Mliona hiyo nyoka vile kubwa. Najua wengine hutaki kuwatch sababu ya kuota. But wale uliangalia, uliona vile ni kubwa. Uliona vile ni kubwa. Na iko ndani ya sanduku. Ilikuwa ndani ya basi ya Kidia 1. Ile inasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka. So huyu mganga alikuwa anangoja mzigo yake, network yake, vitende ya kazi aletewe Nairobi. Maana yeye yuko Nairobi. Yuko Nairobi somewhere hapa Karen. Hapo. Lakini ile kumgonga nimemgonga. Ataenda hasara ya miaka. Hasara ya miaka. Hallelujah. Yeah. Not only that one, even Al-Shabaab. Wote wajifiche vile wanaweza kujificha. Lakini tutawakamata mahali wako. Yeah. Wajifiche mahali tu wanaona hapa sitaonekana. Aingie. Kabisa, watch your screen. Utaona tu mkuu wa polisi anatangaza amepata hii, zitaekelewa hapo mtaona. Hawa na fulani na fulani amekamatwa, fulani na fulani amekamatwa, walikuwa wanapanga kulipua eneo fulani, eneo fulani. Kwa sababu nikioneshwa kitu huwa ninaiombea, alafu nawashirikisha, tunaomba pamoja. Hebu sema shalom Kenya. Tukiomba pamoja vitu kama hizi sasa zina. Sasa unaona huyu wa nyoka, hii nyoka ilikuwa inangojewa town Nairobi. Oh, Chris umeleta nyoka. Unaona hawa wamekuja. Umbwa imenusa ikaona hapa kuna mnyama bwana. Hapa kuna mnyama. Unaona? So alikuwa anangojea. Na hii nyoka ilikuwa iwalambe au viongozi hapa kwa uso. Ili akishika microphone akisema one time ama two time, na wewe unafuata tu, unabweka. Unafuata tu, anakuwa na hiyo influence. Kuna kitu Mungu anafanya. Hii haingeweza kupita vijana wetu wakiwa kwa streets of our cities worshiping our Lord. Haingeweza kufanyika. Na mambo mengi sana haitafanyika. Saa hii Nairobi, saa yote vijana wanakusanyika kuabudu. Ndio maana waliitwa kwa maandamano, hawajaenda. Wameshikwa na Yesu ili waabudu Bwana sasa. Yeah. Mambo ya kufa kufa ovyo. Hallelujah. Yeah, mambo ya kufa kufa ovyo. So walikuwa wa hiyo nyoka iwalambe hapa. Kuna vile huwa inafanyishwa kazi na huyo mganga. Na huyo mganga atarudishwa kwao kutoka Nairobi, atarudishwa kwao akiwa ndani ya sanduku. Ndani ya sanduku. Sababu hii sanduku ilikuwa imebeba hiyo nyoka, iko empty for him. Iko empty for him. Saa hii ajui.
Hata hakuna, he has no idea ni nini imemgonga. Ajui kama ni Shalom Kenya imemgonga. He has no idea. Hallelujah. He has no, achana na hawa watala, hawa ni feki. Hawa ni njaa inawasumbua. Hallelujah. Hawa ni mganga anavuta sigara. Mganga gani huyo? Hujapata waganga eti Tanzania. Mganga hapa Tala anakula miraa. Ai, mganga gani? Hao babaishaji tu hao njaa inawasumbua. Tumepambana, tumegongana na majitu. So tunajua mganga ambaye huyu kweli huyu ni wa kweli, huyu si wa kucheza na yeye. Acha na huyu tunavuta sigara hapa. Ati wengine wanavuta bangi. Kuna waganga mpaka wanafunga, they are fasting 70 days. Akiamua kukaushia miti yako ya maembe shambani yote inakauka. Akiambiwa, akipelekewa nani akaushe shamba yako. Ndio maana unaona kuna mashamba unakuta shamba ya jirani ni green, lakini yako mahindi yote inakuwa yako, alafu ni yellow. Unashangaa na ya huyu mwingine ni green. Kuna vitu kama hizo nyingi zinaendelea. Hiyo ifanyage na hawa feki wanavuta sigara ati anakula pombe. Hapana. Sasa huyo hakuwa mchezo, huyo alituma hii nyoka, hakuwa mchezo. Na anashangaa kwa sababu nchi nyingi amekuwa akioperate na akifanya kazi, lakini amekuja kugongewa Kenya. Na hii Kenya tu hapa hapa ndio tutamweka kwa hiyo sanduku ambayo ime remain empty. Kabisa. Na akisafiri wateja wake wamfuate. I know those names. I have these names of these politicians. Ninakaa tu hivi katika ulimwengu wa roho naangalia wakifanya. Nasema hivi hao wanasiasa wana akili gani hao? Wana akili gani? Eti aje alete hiyo uganga na uchawi ili apate kiti. So nyi mtakuwa mko hapo, mheshimiwa mbunge ni mchawi anawaongoza. Mheshimiwa senator ni mshirikina anawaongoza. Tangu Mungu alete mwangaza pale juu hapo State House, itateremka kona zote za Kenya. Madhabahu ya Yesu itatawala kote. Sema amen. Put politics aside, weka siasa kando, maana kuna siasa na kuna Mungu. Kuna siasa na kuna Mungu. So Mungu akiwa pamoja na wewe, akiwa pamoja na sisi, tutaweza kuwapiga hawa Wamidiani. Sio tu huyo, hata wale wanasumbua familia yako, hata wale wanasumbua nyota yako, hata wale wanasumbua afya yako, hata wale wanasumbua hatima yako, lazima wote watakipatapata in the name of Jesus Christ. Nilitumiwa hii video nikaambiwa, prophet, ile ulisema ndio hii imekamatwa, imekamatwa. Lakini nataka uangalie kitu, nataka uangalie kitu. Mahali nyoka ilikamatiwa, nataka ujifunze kitu hapa. Mpaka ya Namanga iko katikati ya hiyo town. So town hii ni Tanzania, town hii. So pande hii kuna migration na pande hii kuna migration. Pande hii kuna custom, pande hii kuna custom. So unagonga passport mara mbili. Unagongewa passport huku, unapigiwa muhuri pande hii kwamba umeingia pande hii. Sasa hii nyoka kwa Samia imepita Arusha, imepita kote, hata Namanga upande yao ilipita. Ilipita bila kujulikana kuna kitu kama hiyo hapo. Ilipoingia tu kwetu, tena mahali nabii amezaliwa, ilipovuka hiyo kaboda tu hapo, ishi kuja pande hii, ni karibu, ni yani ni hapa na hapa, vuka njoo pande hii. Ikasachiwa, umbwa ikasema hai, hapa kuna mzigo.
Kuna kitu inahema inapumua huku ndani. Kuna kitu inapumua. Umbwa ikaanza kisirani ile ya polisi, ile ya sachi. Kuna kitu inapumua hapa. Kwa nini umbwa za pande hiyo haziku nani? Hallelujah. Ndio ujue the head of state pande hiyo ni nani? The head of state pande hiyo ni kama hii nyoka tu. Hiyo nani yote, na si kwamba hakuna nani imesachiwa haijaonekana. Giza haiwezi kugundua giza. Ni nuru lazima imulike. Haleluya. Hata kama unapigwa vita kwa hiyo familia kwa sababu umeokoka na unaomba, keep the fire burning. Chochea moto. Kuna kurudi nyuma. Ni kwa sababu unawamulika. Usifikiri wanasema na hii maombi yenu inakuwaga ni kama ni mbaya mbaya. Si maombi, ni tochi. Umemulika watu wakiwa uchi. Na lazima akwambie wewe zima hiyo. Wewe wachana na hiyo, zima, lazima. Na tutaendelea kuamulika Pastor Sami. Sema amen. Tutaendelea kufanya nini? Kuamulika kabisa mahali wako, kuamulika. Ule anakamata hiyo biashara, mulika. Unamwambia wewe, wewe. Na nashukuru Kenya kuna mulika mwizi. In Africa I think ndio tunaye kitu inaitwa mulika mwizi. Praise the name of the Lord. So hawa wanasiasa, just imagine, sasa niambie, watu wameenda kulambwa na nyoka, wanakuja kukuongoza. Anavaa tai, anaenda bungeni, anaenda kuongoza. Na anajua kabisa hakuna kiti ya uchawi raundi hii katika hii nchi ya Kenya. Hakuna kiti ya uchawi. Wale wanategemea Mungu, wacha wapite, wacha wapewe kura. Wale wanategemea Mungu, wale wameombewa, tutawaombea wapite. Wale wanyoka tumewaangusha wote. In the name of Jesus. Inafichwa fichwa hivi. Najua hata sasa hivi bado hawajawaambia hiyo nyoka ilikuwa ya nani na inaenda wapi. Lakini nisikize mimi nakwambia. Wataificha ficha hivi. Wameshika dereva, wameshika conductor wa basi. Lakini conductor na dereva they are innocent. Ni parcel wamepewa wapeleke. Wamepewa parcel, furushi. Na nafikiri hata wao walishangaa, maana wangejua ni kio kitu waonge beba. Najua hata wao walishangaa. Na mwenye kampuni ya magari anaweza kuwaruka dereva wake na conductor wake. Lakini anajua kile walikuwa wanabeba ndani hiyo. Just imagine umesafiri from all the way from Dar es Salaam to Nairobi, alafu kuna kimnani hapo chini ya miguu kinapumua tu, kichatu kinapumua. Mungu akupatie macho ya kiroho kwa jina la Yesu. Na unajua kitu inakuwa na harufu mbaya. Imagine kutoka Dar es Salaam mpaka Namanga ni kilomita ngapi hizo? Mmesafiri na shetani tu. Mko hapo mmesafiri na shetani na ako ndani ya gari. It will never happen to you in the name of Jesus. Ni either hiyo shetani itoke kwa hiyo gari. Kuna mwingine alikuwa anasafirisha fisi. Fisi ikafika mahali imesikia njaa. Sasa walisahau wanasafirisha fisi safari ndefu na hawajaipa nyama. Fisi ikapenya penya, ikaanza kuuma watu. Maana ina njaa na imesikia kisungusungu. Iliuma watu ikatoka mbio. Hiyo hii barabara ya Loliondo. Hii barabara ya Arusha Loliondo hapo. Na ilikuwa hiyo basi inapita mahali na ubiri. Mahali niko na big crusade. So nikaambia watu kuna kitu itafanyika hapa. Kuna fisi, mtasikia fisi.
Ikakuja ikatoka kwa hizi basi kubwa zinakuwaga huku chini zina na ni kubwa. Imefikisha abiria moja. Mahali amefika nyumbani, so anatoa mizigo yake, wakaona fisi ndio hiyo imechoka, kumbe ilitoka kwenye kasanduku. Ikawa uma uma hapo, ikapenya ikakimbia. So Bwana, according to the book of Judges 6:16, akiwa na wewe unawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Na maombi yangu ndio hayo juu yako, wapige adui zako kwa jina la Yesu. Hebu sema nitawapiga. Unajua kuna watu wajuagi adui ni nini. Kwa mfano kama mtoto wa mfalme.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54
across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.